Sasa ukiwa na mwanaume kwenye familia yako, unajua unakumbana na mtu mwenye vita kubwa ya kiasili. Na ndio maana maisha ya wanaume wengi ni maisha ambayo ni ya vita. Na ukweli ni kwamba kama kuna watu ambao hawana furaha ni wanaume. Vita kubwa sana na adui ya wanaume ni tofauti na ile ambao Farao alifanya Misri, kuwaua kabisa. Leo hii uwezo wa ndani unauliwa, anabaki mwanaume lakini wa jinsia ile, uwezo wa ndani unaondolewa. Wanaume wanazofishwa sana kila kukicha, wanafanywa wasiwe na furaha. Haya matangazo haya ambayo wanaona sijui nguvu za kiume, nguvu za kiume, hayo ni swala la mwilini tu, lakini rohoni ndo lenyewe ile nguvu wa wanaume haipo. To adui anawachezesha chezesha tu, najua kwamba sio hiyo nguvu za kiume zipo, zinaondoka zinaenda wapi? Yani shida ni rohoni. Rohoni ndo nguvu ya mwanaume haipo. Mwanaume nguvu ya rohoni haipo. Mwanaume ameondolewa kabisa, ile nafasi ya mwanaume ameondolewa. Hakuna wanaume, hakuna viongozi tena, hakuna watu majasiri tena, watu wa kuongoza jamii zao hakuna tena. Na ndio maana nasema kwamba hiyo vita sasa inawafanya wawe dhaifu, inawafanya wasiwe na furaha, kwa sababu muda wote wanapita mahali ambapo hapana furaha. Nimalizie kusema hivi, kwa nini nasema wanaume wengi hawana furaha? Wanaume wengi hawana furaha kwa sababu zile mbinu ambazo adui anatumia kuwazoofisha, mojawapo ni kuwafanya wanaume wasijaliwe. Wanaume ni miongoni mwa kundi ambalo halijaliwi sana siku hizi. Mwanaume hata kama akifanya jambo haonekani kwamba amefanya. Wewe tembea asubuhi mpaka jioni, sikiliza nyimbo zinazoimbwa. Utasikia tu mama uliniza kwa tabu sana, sijui nini nini. Yani uzao, yani mwanaume hauhusishwi hata kidogo kwamba una mchango kwenye huo uzao. Utasikia mama ulinisomesha kwa tabu sana. Yaani aliyekuwa analipa ada haonekani kabisa kama alikuwa analipa ada. Mama sijui, ile hali ya kutokuwajali wanaume. Wanaume kina baba, Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri furaha itatoka wapi? Furaha itatoka wapi? Kama tunawasomesha ili waje waseme hakuna kama mama, furaha itatoka wapi? Furaha inatoka wapi kama unabeba mizigo ili aje aseme hakuna kama mama? Hiyo furaha inatoka wapi? Na wewe ndio umebeba mzigo hivi lizito kilo 100, ti unarudia tena ti, unapata hela ya kula, unaenda nyumbani, ila unamsomesha na kumtunza mtu ambaye atakuja kusema hakuna, alafu unataka wewe na furaha. Furaha inatoka wapi? Na tunafikiri ni jambo la kawaida tu na tunalifurahia, na kuna wakati mpaka unaona yani tunachukulia tu ni kawaida, lakini kumbe tunamuua mwanaume bila sisi kujua. Alisema hivi, na tuwatende kwa akili. Vita ni ya akili, vita ni ya asili sana. Vile kutokumjali tu mwanaume ni vita ya kumfanya mwanaume apoteze thamani, apoteze nguvu. Mwanaume hajaliwi. Kwa hiyo fanya utakavyofanya, jiandae tu kwamba hakuna. Lakini ndio hivyo, wanaume wamesaulika. Wanaume tumesaulika. Niseme wazi. Mtu mmoja alikuja kusema hapa, nenda kwenye masherehe. Kuna mahali tunaendaga kuhubiri, unahubiri wewe, unapiga gombo, unapiga gombo. Ukimaliza kushuka unapewa, sema sasa hii hapa mpelekee mama. Yaani unawacheki wale jamaa. Lakini wanaume tumesaulika. Yaani mwanaume amesaulika. Yaani nimpelekee mama. Anaweza akaja mhubiri hapa akahubiri akahubiri akahubiri, akili zetu zote siku akiondoka tumpe zawadi gani? Lakini aina ya zawadi tunaoiandaa. Kwa hiyo mwanaume anatoka pale amemaliza, sawa, anapeleka kile kitenge, anampa mke wake, maisha yanaendelea. Lakini wanaume tumesauliwa. Nenda kwenye masherehe mbalimbali. Yaani ni sasa Sherehe ya baba, yani zamu ya baba, unaweza ukaona aibu. Sasa jamani, zamu ya wazazi kuwatunza wale watakaye kuja kwa ajili ya baba kumtunza baba. Unaweza kaona aibu, ama hamna ama wawili. Ngoja zamu ya mama. Haya jamani, mzaa chema, mzaa chema jamani. Kwa baba unakuwepo pale, unasema ndo huyu huyu mwanangu au nimekuja kwa niaba. Kwa mwisho wa siku sherehe inaisha, mnarudi nyumbani, lakini ulisauliwa. Hebu angalia kwenye simu yako kama wewe bado na baba na mama. Ni yupi nampigia simu mara nyingi sana? Ni mama. Yaani baba anasalimiwa kwamba na fulani alikuwa anakusalimia. Yeye mwenyewe kupiga simu kwa baba, unasalimiwa na mwanao kupitia. Na ndio maana okay, wanaume wamesauliwa. Ni shida inawavuruga wanaume wengi sana. Lakini wanaume pia kulinganishwa na watu wengine. Hichi ni kitu ambacho ni kibaya sana na jamii haielewi. Msisubutu kumlinganisha mwanaume na mtu mwingine. Yaani kumlinganisha mwanaume na mwanaume mwenzake ama kumlinganisha mwanaume na mwanamke. Usisubutu. Ni kitu ambacho kinaua kabisa uwezo wa mwanaume. Mwanaume hajaumbwa kufananishwa. Mwanaume anatakiwa kujiona yeye ni mwanaume na atambulike kwamba ni mwanaume na ni wa pekee. Kama unataka ndoa yako ife, mfananishe mme wako aidha na wanaume wengine. Kesi unayo. Hata kama anawajua ni bora, lakini usimfananishe. Usimwambie kwamba unajua yani wewe sio kama fulani. Ni vita kubwa. Mimi sio kama fulani. Hata kama amekuja yuko hivyo, yani jaribu kumtengeneza, kumuonyesha kwamba yeye ni wa pekee. Na hiyo ndio walikuwa wanatengenezewa watoto wetu, kwamba kumfanya mtoto wa kiume aonekane yeye ni wa pekee, ule upekee. Hata kama mtu amerudi kwa kuchelewa, yani kama kuna mtoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kike atawahi kurudi, alafu baadaye ndio mtoto wa kiume arudi. Ile hali ilikuwa inamtengenezea kuanza kuona kwamba yeye ni wa kipekee. Wakati mtoto wa kike anaambiwa nenda kapike, yeye anapewa kazi ya jembe kwamba kafyeke. Wakati mtoto wa kike anaambiwa fanya hivi, anapewa mifugo aenda. Yani ile hali ilikuwa inatengeneza upekee. Nilikuwa nasikiliza siku moja wakaniambia moja nchi huko nchi za mbali huko wanajadili kwamba na wamepitisha kwamba wanafunzi wasiwe wanavaa uniform. Wasiwe wanavaa. Walipoulizwa kwa nini, sema kwamba yani wakija kuvaa sare hivi wanakuwa na mawazo sare, wanaanza kujiona wao ni sawa. Kwa hiyo tunataka kila mwanafunzi avae nguo yake ili anapokuja mahali hapa ajione ni yeye na ni wa pekee. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuwa na kujengewa kujiona kwamba yeye ni wa pekee. Sasa nenda kwenye familia zetu huko ambao nimesema ndo msingi wa kuwajenga wanaume. Wanaume wanalinganishwa kila asubuhi. Yaani ukilinganishwa asubuhi unapotoka unalinganishwa kwamba mbona hujapendeza kama wenzako? Ile tu. Unarudi, mbona wewe sio kama wenzako? Ile kufananishwa, kulinganishwa kunamfanya mwanaume aanze kupoteza ile nguvu. Mwanaume anatakiwa kusifiwa. Wewe ni shujaa. Wewe ni mwanaume. Yaani kati ya watu ambao ni mashuhuri duniani ni wewe. Wewe ni mpambanaji. Wewe unaweza. Kuna wakati anatakiwa tukwambie wewe unaweza. Unaweza, ndio unaweza. Tukifanya namna hiyo, tuna uwezo wa kuijenga jamii na tukaokoa idadi ya watu ambao ni wajane ni wengi sana kuliko wagane. Na moja ya sababu nafikiri wanaume hawana furaha kwa sababu hawajaliwi, wamesaulika, wanalinganishwa na sababu zingine nyingi. Hebu wazazi, jamii na watu wote tusaidieni kuishi maisha marefu. Naomba tusimame.